I treat all the conflicts the same way. And you might also want to note the conflicts that we are talking about in the Middle East, the war that we are talking about in Ukraine, they are not the only conflicts that IPU is looking at. We are concerned about what is happening in Yemen. We are concerned about what is happening in Syria. We are concerned about what is happening in Sudan. We are concerned about what is happening in West Africa. We are concerned about what is happening in DRC. You didn't ask me similar questions when I visited Israel, did you? You didn't ask me similar questions when I visited Palestine, did you? You're not going to ask me similar questions when I visit Sudan. You're not going to ask me similar questions when I visit other places. I think, colleagues, let's have trust. You have elected a president who is supposed to deliver to her mandate. You have elected a president who is supposed to deliver to her mandate, and I think you are dealing with me unjust.
Spika Tulia, rais wa IPU, awa mbogo kwa wazungu. Ni upumbavu. Unakuwa mbogo kwa wazungu, unashindwa kuwa mbogo kwa polisi wanaohusika na utekaji na unyanyasaji mbalimbali unaoendelea kwa raia. Unakuwa mbogo kwa wazungu. Huo mbogo wako kwa wazungu unatusaidia nini wa Tanzania? Kuonyesha wewe ni mwamba fulani, unaweza kuwakaripia viongozi wa mabunge wengine, mabunge mengine duniani, halafu huo mwamba hauonyeshi ndani ya nchi yako, huo mwamba hauonyeshi ndani ya bunge la nchi yako, ili kuweko na namna za bunge kuielekeza serikali, bunge kuiongoza serikali, bunge kuiambia serikali mambo moja mbili tatu yanaendelea, utekaji, mauaji yanaendelea. Hapana. Haya, rais wa mabunge duniani, bunge la kwako mwenyewe unaoliongoza wewe limeshindwa kujadili utekaji na kuleta suluhisho ya utekaji, mnaenda kujadili kidnapping Ukraine. Hivi hamuoni kama unao ni upumbavu na kuchezeana akili? Hamuoni kama unao ni upumbavu? Ni vizuri ambavyo vimeshindwa kuwatetea watu wa nchi yako, watu wa mkoa wako, watu wa nyumbani mwako. Ni vizuri ambavyo ni kwa wapumbavu tu na wasio na roho ya utu na ubinadamu wanaweza wakakaa chini kuanza kupongeza. Mimi sipongezi chochote. Ningepongeza ikiwa kwanza nyumbani mwako, kwenye nchi yako, ungekuwa ni mtu ambaye unapaza sauti, unapiga kelele, unapigia kelele waliotekwa. Wewe kama spika wa bunge unasimamia bunge kuisimamia serikali na kuihoji na kuiwajibisha serikali kwamba hili mnalofanya, haya mnayonyamazia, hapana, hapana, hapana. Bunge lako lingekuwa ni bunge lenye meno, lenye nguvu la kuiwajibisha serikali, hapo tungesema yale unayoongea kule, unashughulikia Ukraine na Sudan na kwingineko, tungesema yale unayoongea ni ya maana, ni ya point. Lakini as long as umeshindwa kushughulikia kwanza nchi yako na watu wa nyumbani mwako, unasema unaenda kushughulikia Ukraine, unaenda kushughulikia sijui Palestina, sijui Gaza, nchi yako yenyewe hii kuna migogoro inaendelea, lakini huenda kwa sababu sio ya kimataifa mnachukulia fair, lakini damu za watu zinamwagika, watu wanatekwa na hawajulikani waliko. Mimi nikwambie, kama kweli wewe ni mzalendo na kwenye huo urais unaosema, onyesha kwanza uzalendo na huo umbogo kwenye serikali ya nchi yako. Onyesha kwanza huo ubabe kwenye serikali ya nchi yako, watu wasipotee, watu wasiuawe, tutajua kweli wewe ni mbogo, lakini vinginevyo yote unayoongea unaongea moshi tu.
Mheshimiwa Spika, kwa siku za hivi karibuni kumekuwa na matukio ya utekaji, upoteaji na mauaji yanayoendelea kwa watoto, wanaharakati, viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa na makundi mbalimbali nchini. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa jambo hili limeshazungumzwa na taasisi mbalimbali ambazo wameshafanya tathmini, Tume ya Haki za Binadamu, TLS, pamoja na vyama vingine vya siasa ikiwemo Chadema. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa jambo hili lina maslahi na linaumiza Watanzania na bunge hili tupo kwa ajili ya hawa hawa Watanzania. Mheshimiwa Spika, kulingana na umuhimu wake, nilikuwa naomba nitoe hoja hii, wabunge wenzangu waniunge mkono, bunge hili lijadili na kutoa maelekezo kwa serikali ili angalau Watanzania waendelee kupata haki yao ya kuishi kuliko wasiwasi ambao unaendelea hivi sasa. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Sasa waheshimiwa wabunge, mambo aliyoyataja Mheshimiwa Aida Khenani hapa kwa ujumla wake ni mambo mazito, kwa sababu ukiongelea kupotea mtu, kutekwa mtu, kuuawa mtu ni mambo mazito. Hapa ametaja kwamba kuna taasisi mbalimbali zimesema, mimi taasisi hizo sijazisikia, sijapitia hizo taarifa zao kuona wameeleza kwa sura ipi.
Na hata kama ningekuwa nimezipitia, ni jambo ambalo kanuni yetu ya 55 inaeleza kwamba yale ambayo yanaweza kufanywa kwa utaratibu wa kawaida, kwa sababu ni mambo ya utekelezaji, serikali huwa inabidi ifanye kazi yake. Ni yale ambayo yanakuwa yako nje ya ule utaratibu wa kawaida, ama bunge linaona serikali haifanyi chochote, basi inaweza kuchukua hatua hizo. Utekaji kuhusu mauaji ni mambo ambayo kama ni uchunguzi umefanyika, basi unapaswa kuwa uchunguzi umefanywa, sio na mtu kama mimi kwamba nimesimama nikasema kuna mtu sijamuona, ama nikasema kwamba kuna mtu ameuawa, kwa hivyo simjui aliyeuawa. Sasa bunge litakuwa linasema, yani litakuwa linaielekeza nini serikali katika mazingira kama hayo? Kwa sababu hizi nilizozisema, pamoja na uzito wa mambo haya, serikali ichukue hatua zile zinazochukua. Kama zile za kawaida zinashindikana, basi iweze kuongeza nguvu kwenye kuhakikisha raia wanakuwa salama. Lakini kwa maana kwamba ni hoja ya dharura ambayo bunge inaweza kulijadili, hapana, haijakidhi masharti ya kanuni ya 55.
Third question. Did you raise during this meeting the topic of kidnapped Ukrainian children? You know, we should understand that such meetings, they are just prolonging the war, but not stopping it. And because of that, such meetings, they continue suffering of the people, not only in Ukraine, but in particular, for example, in African countries, when people become really suffer because of the food crisis caused by Russian unprovoked aggression to Ukraine. So I will kindly ask you to answer my four very simple questions. Thank you very much.
It's not like I have ignored what is happening in the Middle East, what is happening in Lebanon, what is happening in Gaza, and what happened in Israel. So I treat all the conflicts the same way. And you might also want to note the conflicts that we are talking about in the Middle East, the war that we are talking about in Ukraine, they are not the only conflicts that IPU is looking at. We are concerned about what is happening in Yemen. We are concerned about what is happening in Syria. We are concerned about what is happening in Sudan. We are concerned about what is happening in West Africa. We are concerned about what is happening in DRC. You didn't ask me similar questions when I visited Israel, did you? You didn't ask me similar questions when I visited Palestine, did you? You're not going to ask me similar questions when I visit Sudan. You're not going to ask me similar questions when I visit other places. I think, colleagues, let's have trust. You have elected a president who is supposed to deliver to her mandate. You have elected a president who is supposed to deliver to her mandate, and I think you are dealing with me unjustifiably, which is not fair to anybody. President of IPU has all of a sudden become a monster. Please treat me with dignity the same way I am treating with you with dignity. I will at all times advance parliamentary diplomacy. I will at all times give respect to the ideals of IPU. But I request you members to also accept I'm not God, I'm not an angel, I'm only human, I'm doing what is possible within my powers. Kidnapped children that are in Russia, that is an important issue to IPU. We have been working together with the task force and we will keep working together to make sure children are returned to Ukraine.
Spika Tulia Ackson na rais wa mabunge duniani. Je, ni kweli unaweza ukashughulikia au ninyi kama shirika au umoja wa mabunge duniani ambaye wewe ni kiongozi wa huo umoja, mnaweza mkawa mnashughulikia migogoro iliyoko kwenye nchi mbalimbali, kukiwa ndani ya nchi yako mwenyewe kuna mambo ambayo hayako sawa na hayajashughulikiwa, lakini huenda tu sio hayajashughulikiwa, pia wewe umehusika kuyazuia yasishughulikiwe. Wewe umehusika kuweka mkono na nguvu za kwamba mambo hayo hayatakiwi kushughulikiwa na kila kitu kiko sawa. Najua ni kweli utofauti mkubwa tulionao kati ya sisi Na hao wenzetu ni kwamba wao ni kama ugomvi wao unatokea nje ya nchi zao, yaani ukaangalia kama Urusi, sijui nini, Ukraine, Gaza, sijui Israel, Palestina, ni kama wasababishi wakubwa wa huo ugomvi wako nje ya nchi zao, na ni kwa sababu hiyo inakuwa inaonekana tunahitaji sasa diplomasia ifanye kazi, makubaliano kati ya nchi mbili ya kuleta amani, diplomasia ifanye kazi. Na nimekusikia unasema kwamba IPU daima itashughulika na parliamentary diplomacy, yani maridhiano ya kibunge ni mtakuwa mnakubaliana kwa amani, lakini ni katika mazingira ambayo wewe ni spika wa bunge hapa Tanzania na watu kwa namna kadha wa kadha kweli mnakaa sema IPU inashughulikia migogoro ya Sudan, inashughulikia migogoro ya Kongo, inashughulikia migogoro ya maeneo yote. Kweli watoto waliotekwa Ukraine ni jambo la muhimu sana kuliangalia, lakini kweli watoto wametekwa Ukraine, wametekwa na serikali ya Russia. Hapa tulipo leo hii Tanzania, wako akina Deus Soka wamepotea, aliyewateka hajulikani nani. Tuna jeshi la polisi, tunao bunge, na wewe kama spika wa bunge, ilivyotaka kujadiliwa hoja ya utekaji na mauaji bungeni, ulikataa ukasema watu wanajiteka, watu wanakufa kwa waganga. Ila ukienda IPU ambako sijui ni au 12 plus na mataifa mengine ambayo huenda kwa sababu huko sijui ni aidha kwa sababu sema msie mkaona kama vile tunatoka kwenye nchi ambazo labda ni nchi fulani mkadhani tunatawaliwa kimawazo. Kijumla mimi naweza nikasema hapo umeonyesha kwamba kweli unatawaliwa kimawazo, kwa sababu ulishindwaje kujibu hoja na kukubali hoja za utekaji na mauaji ndani ya nchi yako kujadiliwa bungeni? Ulishindwaje kukubali hoja hizo zijadiliwe bungeni, halafu hoja hizo hizo za utekaji na mauaji yanayoendelea kwenye nchi mbalimbali zikijadiliwa kwenye Umoja wa Mabunge IPU unakubali? Sasa of course ndio hivyo nimekwambia kwamba inaweza ikaonekana kana kwamba kwenye nchi hizo wanaohusika na utekaji na mauaji ni serikali za nchi nyingine, lakini swali ni je, kama Tanzania hatuna nchi jirani zinazohusika na utekaji na mauaji, that means serikali yenyewe ya nchi ingetakiwa kujua ni nani anahusika na utekaji na mauaji, na hoja kama hizo ni lazima zingejadiliwa bungeni. Kwa nini wewe kwenye bunge la nchi yako, wewe ndio spika wa bunge, ulikataa hoja hizo zisijadiliwe? Hoja za mauaji na utekaji ulikataa zisijadiliwe, lakini umeenda IPU hoja hizo zinavyojadiliwa kwenye nchi nyingine kwamba kuna migogoro kadha wa kadha, kuna mauaji, kuna kidnapping zinazoendelea nchi mbalimbali, umekubali zijadiliwe. Sasa mimi nikujulishe jambo, najua wengi wa Watanzania wameshangilia, bwana, unaiwakilisha nchi yetu vizuri, yaani kwa kweli wewe mama unafaa kuwa rais. Mnatoa hoja za kipumbavu sana wote mnao komenti, umewakilisha nchi yetu vizuri. Amewakilisha nchi vizuri wapi? Kwa sababu yani wanadamu hapa tulipo sasa tunashindwa kushughulika na ubinadamu, utu, kuangalia jirani yangu anapata nini. Tunashughulika na ushabiki wa kipumbavu. Hebu jaribu kuona, unakaa chini unapongeza hotuba au ukali wa Rais Samia akiwa unapongeza ukali, sorry, unapongeza ukali wa Spika Tulia akiwa IPU, ambavyo anawajibu sijui Ukraine, anawajibu sijui wazungu, unapongeza nini nini nini. Spika Tulia, rais wa IPU, awa mbogo kwa wazungu. Ni upumbavu. Unakuwa mbogo kwa wazungu, unashindwa kuwa mbogo kwa polisi wanaohusika na utekaji Na unyanyasaji mbalimbali unaoendelea kwa raia, unakuwa mbogo kwa wazungu. Huo mbogo wako kwa wazungu unatusaidia nini wa Tanzania? Hasa mwisho yote mitanzania na yenyewe, kwa sababu ni mijitu fulani ambayo yani mnashughulika na ushabiki usio na faida yoyote kwenye real life, katika maisha ya kawaida. Ukaulizwa, haya, huyo rais wa IPU sijui kaiwakilisha Tanzania, sijui unajua huko kujiamini, hiyo confidence, hiyo confidence, Madam Speaker, unafaa kuwa rais. Kuwa rais wa nchi gani? Kuwa rais wa nchi gani? Kwa lipi alilolifanya ndani ya nchi yake? Angekuwa kweli ni mzalendo, angekuwa kweli anafaa kuwa kiongozi ndani ya nchi yake, kwanza angehakikisha hakuna askari anayemwonea mwingine. Tunaona video clips sasa hivi maaskari wanapiga makofi raia hadharani. Angehakikisha hakuna mtu anayemwonea mwingine kwanza ndani ya nchi yake. Asiyeweza kuwatunza nyumbani mwake ni mbaya kuliko asiyeamini. Kuonyesha wewe ni mwamba fulani, unaweza kuwakaripia viongozi wa mabunge wengine, mabunge mengine duniani, halafu huo umwamba hauonyeshi ndani ya nchi yako, huo umwamba hauonyeshi ndani ya bunge la nchi yako, ili kuweko na namna za bunge kuitawala serikali, bunge kuielekeza serikali, bunge kuiongoza serikali, bunge kuiambia serikali mambo moja mbili tatu yanaendelea, utekaji, mauaji yanaendelea, hapana, jambo hili na hili na hili, serikali simamisheni, msende. Ubabe huo usipoonekana ndani ya nchi yako kwanza, ubabe unaoonyesha kwenye mabunge ya dunia, sisi hatuna faida nao, hatuna faida nao hata kidogo, na wala hatuuhitaji. Sasa naongea haya ili pia ni wazibe vinywa wapumbavu fulani mnaosimama na kusema kwa kweli, kwa confidence hiyo unayoonyesha unafaa kuwa rais kabisa. Yaani wewe unafaa kuwa rais wa nchi. Nchi gani? Nchi gani? Nchi ambayo anashindwa kutetea na kujadili hoja za uhai wa wananchi wa hiyo nchi. Anafaa kuwa rais wapi? Anafaa kuwa rais wapi? Na ndio maana ni lazima binadamu tufike mahali tuwe tunatumia akili zetu. Tuwe tunatumia akili zetu. Yaani usitumie akili za mzungu. Unakuta mzungu mahali ameongea, sijui Spika Tulia, mzungu amepiga makofi na nyinyi mnasema anakuwa ameongea pointi kweli. Ameongea pointi gani? Yaani kwa mfano vile vyote alivyoviongea, IPU inashughulika, haishughuliki tu na mgogoro huo, inashughulika na migogoro mbalimbali. My dear, ndani ya nchi yako, watu wa nyumbani mwako, damu za ndugu zako, watu wanatekwa, hawaeleweki walikoenda, wamepotea. Tuache migogoro ya Sudani, tuache migogoro ya Ukraine, tuache migogoro ya Russia. Kwanza, alimadamu umeshindwa kusuluhisha mgogoro wa upotevu na utekaji wa watu ndani ya nchi yako, huko unakotembea, si unaenda Russia, si unaenda Israeli, si Palestina, sijui Gaza, wapi, hakuna lolote unaofanya, ni unafiki tu. Huwezi ukawapenda watu wa mbali, watu wa nyumbani mwako hujashughulika nao kwanza. Huwezi, huwezi, kwa sababu wewe umekuwa kiongozi hapo ulipo kwa sababu ya Tanzania, kwa sababu ya raia wa Tanzania, kwa sababu ya raia wa Mbeya walikuchagua ukawa mbunge, ukawa spika wa bunge kwa sababu ya Tanzania. Hapo ulipo, you stand for Tanzania, una stand, unasimama kwa ajili ya wananchi wa Tanzania. Lakini wananchi wa Tanzania wenyewe ukiwa ndani ya nchi yao unakataa kujadili hoja za utekaji na mauaji. Hapo nasema tuko natembelea Russia kwa ajili ya kushughulikia mgogoro wa Ukraine, swala wale watoto waliotekwa wale, kweli tunashughulikia hilo swala, ni jambo la muhimu sana. Unashughulikiaje watoto wa Ukraine waliotekwa na serikali ya Russia? Unashindwa kushughulikia akina Soka waliotekwa Tanzania hii na aliyewateka hajulikani? Na hoja za utekaji zinapotaka kujadiliwa bungeni, wewe ndio uliyekataa. Hakuna, tuwezi kujadili sababu wengine wanafia kwa waganga, wengine wanahama nchi, wengine wanasafiri. My dear, tufike wakati wanadamu tuwe na ubinadamu. Ukishindwa kuwajali watu wa nyumbani mwako, wewe hufai kuwa kiongozi, hufai. Na wengi tulio na akili timamu Tulishangaa sana, umekuwaje rais wa mabunge? Yaani wengi tunaoishi kwa kutumia akili zetu tulisema kwa kweli dunia ina vituko, kwamba Spika Tulia awe rais wa mabunge, dunia ina vituko. Kwa nini nasema dunia ina vituko? Kwa sababu yani unajua yako maisha ya uongozi ambayo mnakuwa mnaishi nayo, yani unakuwa ni kiongozi usiyejali watu wenyewe unaoongoza, usiyejali watu waliokuweka pale, yani wewe ni kiongozi tu. Haya, rais wa mabunge duniani, bunge la kwako mwenyewe unaoliongoza wewe limeshindwa kujadili utekaji na kuleta suluhisho ya utekaji, mnaenda kujadili kidnapping Ukraine. Hivi hamuoni kama unao ni upumbavu na kuchezeana akili? Hamuoni kama unao ni upumbavu? Tufike mahali wanadamu tuwe tunatumia akili zetu, tuwe tunatumia akili zetu. Na mimi nataka kama kweli we ni mbogo, kama we sio mnafiki fulani, bonge la mnafiki, kama we kweli we ni mbogo na unashughulikia migogoro ya maeneo mbalimbali, wapate diplomasia, wawe na makubaliano ya amani, shughulika kwanza na nchi yako. Mbona nyinyi kama bunge mmeshindwa kuelekeza serikali itoe suluhisho na itoe jibu? Utekaji nani anaye control? Mauaji ya kina mzee Kibao nani anaye control? Nani ambaye yuko nyuma? Kwa nini polisi inachunguza na huo uchunguzi haufiki mwisho? Kwa nini akina Soka na wengine wamepotea? Wale wakina aliyechora picha ya rais wamepotea. Watu wa Mbeya, watu wa nyumbani mwako, watu wa mkoa wako, unashindwa kushughulikia utekaji wao, unaenda kushughulikia kidnapping Ukraine. Upumbavu gani wa mnashughulika? Kweli kabisa, Madam President, yani umeongea vizuri. Ameongea vizuri wapi? Pumba tu, hakuna vizuri vyovyote ulivyoongea hapo. Ali madamu hivyo ulivyoongea unaita vizuri, halafu ni vizuri ambavyo vimeshindwa kuwatetea watu wa nchi yako, watu wa mkoa wako, watu wa nyumbani mwako. Ni vizuri ambavyo ni kwa wapumbavu tu na wasio na roho ya utu na ubinadamu wanaweza wakakaa chini kuanza kupongeza. Mimi sipongezi chochote. Ningepongeza ikiwa kwanza nyumbani mwako, kwenye nchi yako, ungekuwa ni mtu ambaye unapaza sauti, unapiga kelele, unapigia kelele waliotekwa. Wewe kama spika wa bunge unasimamia bunge kuisimamia serikali na kuihoji na kuiwajibisha serikali kwamba hili mnalofanya, haya mnayonyamazia, hapana, hapana, hapana. Bunge lako lingekuwa ni bunge lenye meno, lenye nguvu la kuiwajibisha serikali, hapo tungesema yale unayoongea kule unashughulikia Ukraine na Sudan na kwingineko, tungesema yale unayoongea ni ya maana, ni ya point. Lakini as long as umeshindwa kushughulikia kwanza nchi yako na watu wa nyumbani mwako, unasema unaenda kushughulikia Ukraine, unaenda kushughulikia sijui Palestina, sijui Gaza, nchi yako yenyewe hii kuna migogoro inaendelea, lakini huenda kwa sababu sio ya kimataifa mnachukulia fair, lakini damu za watu zinamwagika, watu wanatekwa na hawajulikani waliko. Mimi nikwambie, kama kweli wewe ni mzalendo na kwenye huo urais unaosema, onyesha kwanza uzalendo na huo umbogo kwenye serikali ya nchi yako. Onyesha kwanza huo ubabe kwenye serikali ya nchi yako, watu wasipotee, watu wasiuawe, tutajua kweli wewe ni mbogo. Lakini vinginevyo yote unayoongea unaongea moshi tu, na iko sana wakati mtajua, mtakuja kujua vyeo vyenu mlivyopewa hivyo ni vyeo vinavyokaa kwa muda, kwa sababu huko nakozidi kwenda raia wanazidi kujua kwamba nyie ni watu mliokaa kwa ajili ya matumbo yenu na kusafiri tu kwenda sio Palestina, Israeli, wakati nchini mwako, ndani ya nchi yako kuna mambo hayako sawa na hakuna unalofanyia kazi yoyote. Spika, mimi nikwambie, sio nitumie lugha gani, lakini najaribu tu kukuonyesha vile ambavyo tulio na akili timamu tuwezi kuwa tunaangalia. Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 8, lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini. Hasa wewe unaweza ukawa, hatuzungumzii imani, lakini nazungumzia upendo au kujali au ubinadamu. Katika ubinadamu, ukishindwa kumjali mtu wa karibu zaidi na wewe, yule utakayesema unaenda kumjali aliye mbali ni uongo, ni unafiki. Yaani unatakiwa tu uambiwe wazi wazi, wewe ni mnafiki. Wewe wala sio kwamba ni mbogo, wewe wala sio kana kwamba unatoa sio matamko au kuna mambo unashughulikia. Huwezi ukashughulikia mambo ya nchi nyingine, umeshindwa kushughulikia nchi yako. Hakuna jambo lolote unaloshughulikia hapo. Sasa nikujulishe tu hayo, lakini ningetamani sana mfike wakati nyewe viongozi muwe mnafahamu hapo mlipo, mlipewa dhamana na raia ambao hawana hatia. Shughulikieni kwanza maisha yao kuliko kushughulikia umaarufu, vyeo, mambo mengine mengi ambayo hayana faida yoyote. Ishia hapo. Amen.
Kuhusu askofu, sisi hapa hatujamshtaki kama askofu toka mwanzo. Hapa tumeshughulika, angalia taarifa ya kamati, ni Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima. Habari ya askofu wake huko huko, na kila mtu ana dini yake hapa, na Watanzania hivyo hivyo, na ni watu wenye nafasi mbalimbali katika dini zetu, katika madhehebu yetu ya dini tulio nayo. Unaweza ukawa wewe ni askofu alafu unaangalia watu wengine unawaona kama hawaelewi dini au hawahusiani na dini. Si hivyo hata kidogo. Hayo ni macho ya makengeza. Watu ni waumini sana kwa wakati wao. Mimi mzee wa kanisa kabisa wa miaka mingi. Mimi ni lay canon wa kanisa Anglikana Tanzania. Ni nafasi ya mshauri wa askofu. Nimeshakwenda mpaka kule Canterbury, makao makuu ya kanisa langu. Nimeenda kule Nigeria kwa kina TB Joshua, nimesali huko. Uyahudi nimekwenda mara 4. Nimefika Kapernaumu kule kwenye kijiji cha Yesu. Galilaya yote ile nimetembea, naijua. Kana naijua. Nimefika Nazareti, najua unaposema Yesu alitembea na mke wake kutoka Nazareti kwenda mpaka Yerusalemu kuhesabiwa, na wakakosa mahali pa kulala, kutoka Yerusalemu kwenda mpaka Betlehemu ambako ndio alizaliwa Yesu. Distance zote zile nazijua na umbali wake na jinsi ilivyokuwa. 4 times I've been there. Mara ya mwisho nimeenda nimefuatana na Mwalimu Mwakasege. Kote maeneo matakatifu yale tunatamba sisi. Sasa kwa hiyo ukiwa askofu tudanganye sisi? Dini tunaijua. Tunaifahamu. Mnavyokwenda sio kutumia platform ya dini kila Jumapili kuhamasisha watu mtisikilize, kesho mtasikia mabomu mabomu kesho. Sasa Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani huko hapa. Jamani, serikali mko hapa. Hii haiwezi kwenda hivi. Haiwezi kwenda hivi. Mawaziri wenyewe mnashambuliwa. Nani anashambuliwa? Vyombo vya dola vinasema sisi tunasubiri tuone jinai. Unasubiri uone uambiwe na nani? Wewe mwenyewe huoni. Sasa sisi bunge leo tumenawa upilato. Nani yule? Tumenawa kabisa. Kwamba sisi na hawa wabunge wenzetu wanaofanya mambo ya ovyo, sisi hatumo. Ndio kazi tunayoifanya leo hapa. Sasa wenzetu tunawatarajia kama wabunge walivyotoa wito, chama, wenzetu serikalini, kuna kazi ya kufanya. Baadhi yao kichwa ngumu ataendelea. Sasa akiendelea, kwanza si bunge tutaacha, akiendelea tutaita tena. Lakini kwa nini tuhangaike wakati wahusika wapo? Wala hatutamuita Gwajima sasa. Akiendelea sisi bunge tutamuita Gwajima. Mtashangaa tu waziri wa mambo ya ndani maadili. Mwanasheria mkuu wa serikali maadili. Sijui nani anayehusika maadili. Ndio mtakapoona sasa ile collision halisi. Hapa leo tunanawa, tunaambia tumechoka. Hatuwezi kwenda na watu namna hii. Nchi gani inakuwa hivyo? Tusimwachie mama peke yake. Watu wa namna hii haiwezekani.
Sisi bunge ndio watu wa kwanza tutakaohakikisha mama anaheshimika nchi hii.